Hata hii dunia haina huruma. Iko wapi kesho yangu? Iko wapi kesho yangu? Sioni kesho yangu. Iko wapi kesho yangu? Ila ninayemtazama.
Mtu umesoma una elimu yako, lakini unafanya huu ni ujinga kabisa.
Kaka Joel, mimi nakuomba usiende kumwambia kaka Selemani kaka.
Blaza, blaza. Ana, ana, ana.
Hata wale wasomi wa kuokoa dunia.
We Selemani! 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 Ndugu yangu, mbona kuita unataka kunipita tu? Ina maana hujaniona au?
Unataka nini hasa kutoka kwangu? Maana jana umenitukana. Leo unataka nini kutoka kwangu?
Selemani, sio kukutukana tu. Yaani ningekuwa na uwezo ningekuchapa hata fimbo.
Joel. Umeamua kunizalilisha, si ndio? Umeamua kunitukana, si ndio?
Hapana ndugu yangu Selemani. Sio kwamba mimi nakutukana au nakudhalilisha. Wewe ni ndugu yangu. Na pia unaelewa fika kitu kilichonitokea. Lakini nashangaa wewe unazidi kuwakaribisha hao wasomi. Na sielewi hivi msomi kama amekupa nini? Au kitu gani amekupa mpaka unazidi kung'ang'ania pale nyumbani kwako? Au unataka yaani yaje kutokea kama ilinitokea mimi ndugu yako? Hebu jaribu kuchanganyua akili yako Selemani. Jaribu kuelewa kitu gani kilichotokea. Lakini nakushangaa wewe unazidi kukaa nao, wewe unazidi kumkaribisha pale msomi nyumbani. Kwa nini? Na kitu ambacho nataka nikwambie. Hivi kwa umeamua kumwachia msomi dada yetu amfundishe sisi, si ndio?
Umeamua kumwachia msomi amfundishe dada yetu? Mbona kama sielewi?
Ona walimwengu hawana huruma, hata hii dunia haina huruma. Iko wapi kesho yangu? Iko wapi kesho yangu? Sioni kesho yangu. Iko wapi kesho yangu? Ila ninayemtazama ananiumiza, na kila nalofanya mbele ni giza. Marafiki nilowaamini nao wamenisaliti, hata ndugu wa karibu wamegeuka wanafiki. Sioni kesho yangu, naona machozi mbele yangu, naumia moyoni mwangu. Iko wapi kesho yangu? Oh, iko wapi kesho yangu? Iko wapi kesho yangu? Oh, kesho yangu iko wapi? Nateseka hivi kweli na mimi nitapata kesho wa kunifuta machozi? Kachoma mkuki moyoni, imani nilomwamini imegeuka kuwa njozi. Hata wale wasomi wa kuokoa dunia nimewaleta nyumbani, wamegeuka Firauni.
Mamangu, mimi nimeshakueleza. Msipende sana kuwaamini hawa wasomi. Huyu namsaidia mimi ni dada yangu. Ila angekuwa mtu mwingine, ningeachana naye kwa sababu naye angesoma mwisho wa siku angekuwa ni yale yale tu.
Kiza nikwambie mwanangu, si kila unayemwona anafeli katika masomo yake ukajua na mdogo wako atafanya hivyo hivyo. Hauwezi ukajua kuwa Mungu kamwekea nini mdogo wako. Si kila anayefanya ujinga katika masomo na mdogo wako atafanya hivyo. Wewe mpambanie mdogo wako, afu uone kama atafanya vitu vya kijinga. Mwache mdogo wako hasome, hata wewe mwenyewe baadaye atakuja kukusaidia. Kwa ajili gani unakataa kwenda kumgharamia mdogo wako kuhusu kwenye masuala ya masomo? Huyu ni mdogo wako, wewe mpambanie, uweze ukajua kama Mungu kawekea nini. Itakuja kuwasaidia mbele. Leo mimi nipo, nitakuja kufariki. Nyinyi mtasaidiana kweli? Nabidi upambane, umpambanie mdogo wako ili na yeye baadaye aje kukusaidia. Msaidie akusaidie. Wewe unavokataa kwenda kumsaidia mdogo wako kuhusu masuala ya masomo, haya maisha mtaendelea hivi mpaka lini? Inabidi ukomae mwanangu, kupitia mdogo wako. Usiangalie kwa vile mtoto wa fulani kafanya hivi na mdogo wangu ataenda kufanya vile vile. Ye mwenyewe kakuwa kwenye mazingira ya shida. Kama atakuwa na ujinga huo, sidhani kama atakuwa na akili na sidhani kama anaweza kafanya hivyo. Komaa mwanangu, mpambanie dada yako kimasomo. Mungu anaweza akawabariki huko mbele. Sijapenda kabisa mwanangu.
Mama, mimi sio kwamba sitaki kumpambania Janeti, lakini akishakuwa na elimu yake najua lazima tu atasahau hata hapa nyumbani mama yangu.
Mwanangu, sidhani kama Janeti anaweza kukufanyia hivyo, kwa sababu yeye ndo anayejua kama wewe unapambana kwa ajili yangu mimi, umepambana kwa ajili ya babako mpaka katoweka hapa duniani. Leo hii unakuja unapambana kwa ajili yake yeye. Yeye haja kukosa kuja kukumbuka wewe. Sidhani kama Janeti anaweza kafanya hivyo.
Mama, mimi naona tukizidi kukaa hapa tutazidi kupizana makelele, mwisho nitakukosea kabisa heshima mama yangu. Sasa nyie kama mnazidi kung'ang'ania kusema huyu si Janeti sio afanya nini, mimi nakuachia wewe ndio mwenye maamuzi mamangu. Utaamua vyovyote, mimi nitapambana vile ninavyoweza.
Sawa mwanangu, wewe mpambanie dada yako Janeti. Unaona kakako anachokiongea. Leo hanapambana kwa ajili yangu mimi, kapambana kwa ajili ya babako. Kesho hanakupambania wewe kama dada yake. Kesho na kesho kutwa uje ufaulu upate kipaji chako, leo uje umdharau kakako, utalanika. Laana itakaye kuja kukukuta wewe si mimi mama yako, hata kama nikitangulia mbele za haki.
Na wewe nawe kwa mtu kilembe tu tayari ana mimba.
Bwana, tuanze kuuliza, maana msimu wa maembe huu nawe ndo nakuona dalili zako.
Ng'ata nawe basi kidogo.
Zako aka.
Unajikataa shoga yangu.
Shoga yangu tuambizane, mimi na udugu. Tena udugu wewe shoga yangu niambie basi. Na mimi zako nipate lile neno lile la kusemea shoga yangu na wewe.
Unapenda umbea wewe shoga yangu.
Tuambizane shoga yangu, maana sasa hivi nipata tetesi zako kwa kitumbo tayari, maana sio kwa ile embe unavyonitafuna hapo.
Shoga. Tumbo wangu ina sita. Shoga yangu, nina makubwa mimi mwenzako. Unajua nina makubwa. Na nina magumu hata kumwagia maji yalainiki. Shoga yangu, mimi nina mimba.
Una mimba?
Alafu sasa mimba yenyewe ya Joni.
Yaani wewe shoga yangu wewe chizi. Kumbe ya msomi. Mimi nilijua sijui akakuku nani hapa kijijini. Kumbe ya John shoga yangu yule ondoa shaka.
Kumbe nimewini.
Umewini yule msomi ana hela shoga yangu. Kuhusu swala la mimba hiyo ondoa shaka tu shoga yangu, yaani usiwe na hofu. Atairudia tu hiyo mimba.
Nashukuru kwa ushauri wako. Lakini mimi niko nasikia pia kujua kaka Selemani itakuwaje.
Wewe usimwandazie kakako Selemani yule. Ana kitu chochote. John akimpoza tu kwa hela zile atapoa tu yule kama maji ya mtungini.
Shoga yangu kaka Selemani mimi ninavyomjua. Ndio hapo sasa kuna kaa kidogo kwi kwi kwi. Namuogopa kaka. Yaani hapa akija kujua siku sijui itakuwaje kwaje na sijui nitambebea kwa mbeleko gani.
Shoga yangu, wewe kuhusu swala la mimba ondoa shaka.
Hata baraka kwa mtoto na wewe. Kila ninakuombea wewe tunakataa sio baraka.
Lete shoga yangu.
Ulikuwa unapenda wajishaua shaua. Unaona kwa kulinda sura yenyewe kwa mpaka unalinda.
Shoga yangu sasa.
Mimi naenda zangu, unajua tena.
Ndio najua, lakini sasa shoga yangu nisikilize. Unajua mimi nikimtoa kwenye chupi unafuata wewe, umenielewa? Sasa kwa hiyo wewe utaweza kama fikiri zako chacha utafikiri fito za genge ndio kuambia wenzako kwa shoga yangu utakuwa umeniua. Tena umenimaliza huko.
Shoga yangu, yani wewe ndio udugu udugu kabisa. Kuhusu swala hilo shoga yangu ondoa shaka. Yaani mimi siwezi nikamwambia mtu yoyote yule, siri zako siwezi nikamwambia mtu yoyote. Ila cha kusii baba, tunze mimba ya John, unajua yule msomi baba, atakulea vizuri.
Kumbe nimepatia shoga yangu.
Shoga yangu mpatie, ila kakako usimwandafie wala nini. Kakako mwenyewe yule hapa. John akimpata 5,000 tu anapoozeka. Si unajua tena. Haya shoga yangu.
Haya shoga yangu. Subiri niendelee na usafi hapa narudi.
Haya bwana, mimi naenda zangu.
Haya, uwe na safari njema.
Haya.
Njoo basi. Mbona kama upo sawa?
Wewe tangu muda wote nimekuta mimi nimekaa hapa wewe mpaka nimefanana na jiwe.
Usiwe hivyo basi.
Sitaki huko.
Mambo tu yaliingiliana hapa na pale. Ondoa shaka basi. Sogea kidogo basi.
Sitaki. Wewe kaa chini tu hapa, hata usikae kwenye jiwe langu.
Usinune basi. Ninakaa kama hiyo.
Sitaki ukae hapa.
Sogea huko basi.
Kwanza niambia muda wote uko unafanya nini?
Bibi, nadhani wewe unajua huku ni polini, alafu mwenyewe kikoshe ni mgeni na mazingira, kwa hiyo kutafuta njia hapa na pale, kwa hiyo kilichonichelewesha. Sisikie vibaya basi.
Yaani kwanza umekosa, umechelewa kufika na bado tena unapeta tena kwetu tena polini. Mimi sijapenda.
Nisamee basi. Tabasamu basi.
Nasema kwanza hapa ndo natabasamu. Haya, nimeshakusamehe.
Hapo ndipo kupendeaga hapo.
Haya, hapo.
Maana sio kawaida yako kunitia polini kama hivi. Eh? Au kuna shida yoyote ile?
Najua leo utashangaa.
Ya, lazima nishangae.
Lakini kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu kipi? Kibaya sana?
Hamna, ila nikikwambia utakubali?
Oh, ana. Kwa nini sikubali juu yako? Kwako kila kitu nitakubali. Kwa hiyo kusema nakubali mimi, ondoa shaka, nikutoe shaka. Chochote chochote utachoniambia kilichopo juu ya uwezo wangu
Kweli utakubali?
nitafanya. Yeah.
Kweli utakubali?
Lazima nikubali, niambie.
John,
Yeah.
mimi nina mimba yako.
Una mimba yangu?
Sasa John, kipi usichokielewa? Nimekuambia nina mimba yako.
Uko serious?
Nipo serious. Na ndio maana nimekuita hapa. Maana mimi sielewi cha kufanya. Nimekuita hapa tujadili tunafanyaje.
Okay, nimekuelewa. Lakini
Lakini nini?
nimekuelewa.
Nimekubali kuilea kwa sababu sisi bila wazazi wetu tusingekuwa hapa. Wao walijitahidi, wametulea. Kwa hiyo mimi sioni hata haja ya kukitupa kiumbe kilichopo tumboni mwako. Nitakulea wewe na mimba iliyopo tumboni mwako. Si umenielewa? Au una shaka juu ya hili?
Hamna, nakuamini sana John. Kwa siwezi kuwa na shaka juu ya hilo.
Nikuondoe shaka.
Nimekuelewa.
Na
Na itakuwa vizuri sana. Nimefurahi sana kusikia hivyo.
usijali.
Ona walimwengu hawana huruma, hata hii dunia haina huruma. Iko wapi kesho yangu? Iko wapi kesho yangu? Sioni kesho yangu. Iko wapi kesho yangu? Kila ninayemtazama ananiumiza, na kila nalofanya mbele ni giza. Marafiki nilowaamini nao wamenisaliti, hata ndugu wa karibu wamegeuka wanafiki. Sioni kesho yangu, naona machozi mbele yangu, naumia moyoni mwangu. Iko wapi kesho yangu? Oh, iko wapi kesho yangu? Iko wapi kesho yangu? Oh, kesho yangu iko wapi? Nateseka hivi kweli na mimi nitapata kesho wa kunifuta machozi? Kachoma mkuki moyoni, imani nilomwamini imegeuka kuwa njozi. Hata wale wasomi wa kuokoa dunia nimewaleta nyumbani, wamegeuka Firauni. Ona walimwengu hawana huruma, hata hii dunia haina huruma. Iko wapi kesho yangu? Iko wapi kesho yangu? Sioni kesho yangu. Iko wapi kesho yangu? Kila ninayemtazama ananiumiza, na kila nalofanya.
Nitakuwa shida yako unajikuta mjuaji sana.
Ona walimwengu Hata hii dunia haina huruma. Iko wapi kesho yangu? Iko wapi kesho yangu? Sioni kesho yangu. Iko wapi kesho yangu? Kila ninayemtazama ananiumiza.
Karibu dada.
Jamani na wewe masaka tukae basi uwe kama ndo matatizo yako.
Haya, karibu shogangu.
Leo mchicha umeleta shoga yangu.
Umeleta.
Shoga mchicha sasa umeleta asubuhi eh?
Eh.
Unavyoonekana jua limepiga huku kidogo na safari. Na chelezi hizi. Shoga tatizo unapunja wewe kama wenzako ndo wanaikaga hivi.
Shogangu, sasa hivi mboga kazi kupatikana.
Kabeji ndio.
Ah, kabeji hii hapa 500. Alafu hii hapa hivyo kijeni.
Kuja nichukue mboga za majani. Maana hii
Shogangu, kipindi unachambua mboga hapo. Nimesikia naniliu wifi yako yule ana mimba.
ana mimba?
Eh.
Wifi yangu nani ana?
Eh.
Hiyo mimba ya nani shoga yangu?
Si ya John yule mfupi yule.
John msomi huyu?
Eh, msomi huyu shoga yangu.
Wewe shoga yangu usiniambie.
Shoga wewe.
Shoga yangu nakwambia. Kwanza shika kwanza hiyo.
Yaani kwenye masuala ya hela tena
Shika kwanza hiyo. Shoga yangu sina muda wa kuchelewa. Nilikuwa sina mpango wa kukutana na Sele, lakini leo shoga yangu kwa hili. Shoga yangu mpaka mfuko nauona mdogo.
utachana tena mfuko.
Shoga yangu. Shoga yangu na uhakika sio napeleka mambo kule na baki shutu.
Ila yaani shogangu nina uhakika 100%. Sasa nikufiche?
Wewe kukwambia nani? Kukwambia nani?
Mimi si aliniambia.
Alikwambia mwenyewe yani.
Eh, lakini ananiambia nisitangaze na mimi nimekupa wewe.
Sasa shoga yangu.
Shogangu na tangawizi.
Tangawizi shoga yangu.
Eh.
Mama! Mama! Mama Janeti, mama! Mama Janeti kule mamangu. Mama! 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 Mama!
Ona walimwengu hawana huruma, hata hii dunia haina huruma. Iko wapi kesho yangu? Iko wapi kesho yangu? Sioni kesho yangu. Iko wapi kesho yangu? Kila ninayemtazama ananiumiza, na kila nalofanya mbele ni giza. Marafiki niloamini nao wamenisaliti, hata ndugu wa karibu wamegeuka wanafiki. Sioni kesho yangu, naona machozi mbele yangu, naumia moyoni mwangu. Iko wapi kesho yangu? Oh, iko wapi kesho yangu? Iko wapi kesho yangu? Oh, kesho yangu iko wapi? Nateseka hivi kweli na mimi nitapata kesho wa kunifuta machozi? Kachoma mkuki moyoni, imani nilomwamini imegeuka kuwa njozi. Hata wale wasomi wa kuokoa dunia nimewaleta nyumbani, wamegeuka Firauni. Amekufa baba, chanzo cha ugumu wa maisha.
Unajua leo nimeenjoy sana baby.
Kweli.
Nimeenjoy sana, ni mtoto fundi. Yaani mtoto nayaweza.
Asante, mwenyewe nimeenjoy pia. Umenifurahisha.
Kwa kweli.
Kweli, yani mpaka majasho mpenzi wangu, kweli leo umeenjoy.
Hatari.
Umenifurahisha na wewe leo.
Kweli.
Kweli.
Kazi kubwa nimeifanya mimi jamani, mpaka na sweat.
Yaani nimeenjoy mpenzi wangu.
Ila mtoto unanyumbulika. Yaani kwenye bedi umenyumbulika.
Usinisikie sana, naona aibu. Alafu mpenzi, kuna kitu nimesikia.
Kitu gani tu mpenzi wangu?
Nimesikia Ana na mimba ya John.
Hebu anza. Ana na mimba?
Eh, ana mimba.
Uwezo taarifa umpata wapi?
Ameniambia rafiki yangu yule Agi. Kwani wewe upo hujui?
Yaani usitaki kuniambia hilo swala. Yaani haiwezekani huyu Ana awe ana mimba. Inakuwa yani wewe usinichanganye Desli.
Sasa jamani Sele, nimesikia Ana na mimba na mahusiano najua nikaanza naye kuanzia muda alivyoniambia mimi Agi.
Desli. Usiniharibie mudi. Tumekaa kwa raha kabisa, tuna enjoy na tumeenjoy. Sasa naona kabisa ni kama unataka kuniharibia mudi yangu, si ndio hivyo? Haiwezekani nyie wanawake nyie wagombanishi sana nyie. Nyie wanawake nyie wagombanishi. Umeona mimi nimemkaribisha mgeni wangu hapa nakaa naye vizuri. Kwa hiyo sasa hivi sasa baada ya kutaka process wewe ukae ndani humu nikuoe, unaanza sasa kuleta vitiba vyako ili mradi mimi nimfukuze, si ndio hivyo?
Jamani, mimi Agi ndo alivyonifuata vinyembe hivyo, na unajua kabisa Agi ana ukaribu sana na Ana. Labda Ana kamwambia rafiki yake Agi, kamwamini.
Wewe
Kinachotakiwa hapa wewe umfuate Ana, umuulize, kanae vizuri umuulize. Sasa unanikolomea mimi baba yangu kuja kukuuliza.
hapana. Haiwezekani. Haiwezekani kitu kama hicho.
Jamani sasa tufanye basi yameisha. Nimekosea mimi kukufikishia habari, nisamee mpenzi wangu. Tupotezee bwana. Ila wewe kinachotakiwa mfuate Ana, muulize kama kweli una uhakika kweli kama hiyo mimba anayo kweli, ila tupotezee mpenzi wangu. Nimechukia sana.
Ana,
Abe kaka.
kuna taarifa nimezisikia wewe una mimba.
Na mimba?
Ndio nimesikia kwa wewe una mimba.
Mimi sina mimba.
Kweli?
Ndio, mimi sina mimba kaka.
Unajua siku ya ngapi leo nakuuliza hili swali? Kama unakumbuka siku ya kwanza nilikuuliza nini?
Mimi sina mimba kaka.
Na kama sio za kweli, kwa nini uwe unazungumzika wewe tu mtaani?
Kaka ni maneno tu ya watu lakini.
Siku ya kwanza nilikuuliza, kuna tetesi nimesikia kwa wewe unatembea na John, ukasema hapana.
Lakini kaka usipende sana kuwasikiliza watu. Mimi sina mimba.
Unajua Ana, mimi napenda sana mdogo wangu usome na kuhangaikia mdogo wangu usome. Ana, na unajua kabisa mimi ndo mtoto wa kiume au mtoto wa kike na kuhangaikia kwa wewe usome, lakini Ana,
Lakini kaka kwa nini unashindwa kunielewa? Nimekwambia mimi sina mimba.
kwa hiyo hayo maneno au hizo taarifa ni za uongo, si ndio hivyo?
Ndio.
Na kwa nini wewe unazungumzika wewe?
Wewe hujui watu maneno yao tu, lakini mimi sina hata mimba.
Mimi nakwambia, nakuachia huu msemo, na huu msemo una maana. Mficha moto siku zote moshi unamuumbua. Na kuelekeza kabisa. Haya.
Usipende sana kusikiza maneno ya watu kaka.
Lisemwalo lipo. Sasa na mimi ndo nalingoja. Wewe endelea tu kunificha, nitakuja kujua tu.
Wewe msomi, mbona una haraka haraka kama pikipiki ilokosa breki? Vipi?
Nisikilize. Naomba tena nisikilize. Nimeshakuwa tena siku nyingi sana nafuatilia maisha yangu. Achana mimi Faza. Achana mimi. Nilishakuwa na siku nyingi sana nafuatilia fuatilia. Nakwambia achana na mimi.
Wewe msomi, hivi wewe licha ya usomi wako, mbona unakuwa mharibifu? Yaani unakuwa haueleweki. Kwa nini yani? Kwa nini hujitambui?
Leo nilichokwambia, achana na mimi. Achana na mimi Faza.
Hivyo msomi, au kwa chochote umekifanya maana na wasiwasi na wewe?
Badala ya kukuambia ukweli.
Hapana.
Usinishike John.
Siwezi kufanya hivyo darling.
Usinishike.
Hapana darling.
Usinishike John.
Siwezi kufanya hivyo kama unavyofikiria wewe.
Hivi John, kosa langu mimi nini? Kosa langu kubebea mtoto aliye tumboni mwangu.
Nielewe basi. Siwezi kufanya hivyo.
John, nakuomba usinifanyie hivyo. Bado nakuhitaji sana na hata mtoto bado anakuhitaji John. Nakuomba John usinifanyie hivi John. Niko chini ya miguu yako John, nakuomba mimi. Nakuomba John usinifanyie hivi, bado nakuhitaji sana John kwenye maisha yangu. Nakuomba John mimi usinifanyie hivi. Mimi ndo tegemezi langu, ukiondoka mimi nitabaki na nani? Nitabaki na nani mimi John?
Naomba achia begi langu. Achia begi.
Nakuomba usinifanyie hivyo John.
Naomba achia begi. Achia kwanza begi.
Nakuomba mimi John usiniache.
Achia.
Huyu kuna kitu atakuwa akifanya tu. Kwa maana wasomi siku hizi hawaeleweki. Hebu ngoja niwahi kwanza kwa Selemani kwanza.
Hapana. Ana. Wewe. Ana. Aha. Hapana mdogo. Hapana bwana. Amka bwana. Ana. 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 Ana mdogo wangu. Ana. Ana. Baba. Jamani. Mdogo wangu. Ana. Ana. Hapana mdogo wangu. Mbona jicho? Mdogo wangu. Ah. Wasomi. Johnny. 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 Ah!
Selemani ndio John.
Ah! Johnny huyu huyu. Ah!
Dadana.
Ah! Johnny. Haiwezekani Johnny unifanyie hivi. Mdogo wangu. Ana. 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 Haiwezekani.
Ona walimwengu hawana huruma, hata hii dunia haina huruma. Iko wapi kesho yangu? Iko wapi kesho yangu? Sioni kesho yangu. Iko wapi kesho yangu? Kila ninayemtazama ananiumiza, na kila nalofanya mbele ni giza. Marafiki nilowaamini nao wamenisaliti, hata ndugu wa karibu wamegeuka wanafiki. Sioni kesho yangu, naona machozi mbele yangu, naumia moyoni mwangu. Iko wapi kesho yangu? Oh, iko wapi kesho yangu? Iko wapi kesho yangu?
Oh, kesho yangu iko wapi? Nateseka. Hivi kweli na mimi nitapata kesho wa kunifuta machozi? Kachoma mkuki moyoni, imani nilomwamini imegeuka kuwa njozi. Hata wale wasomi wa kuokoa dunia nimewaleta nyumbani, wamegeuka Firauni. Amekufa baba, chanzo cha ugumu wa maisha.